Kwenye kona mlima wa Kitonga. Unajua ushawahi kwenda mlima wa Kitonga huko? Umekaa hivi afu na kona kona, kwa hiyo speed unayokwenda nayo katika mlima wa Kitonga ule ni speed 180. Kwa hiyo naambia abiria wangu waliokuwa nyuma huku, naomba waendelee kufunga mikanda. Yaani kama kuna mtu hajafunga mkanda atapuuzia, bado tutamuokota nje, atakuja kuchomoka kwenye dirisha ujue. Unaona bana? Nimeeleza watu kwamba sasa hivi ukimuona Azamu Simbilisi kaongoza ligi, angalia Yanga hajacheza siku ngapi. Hey, yani ukimwona mtu kaongoza ligi sasa hivi tofauti na mimi hapa. Mwangalia Yanga hajacheza na siku ngapi, utakuta hata wiki, siku mbili, wiki mbili. Lakini kama tutakuwa tunacheza kila siku kila siku kila siku kila siku, bana uongozi ligi miaka buku. Unaona bana? Kama unavyoona hata Azamu mwenyewe tunaona alikuwa amekalia upande namna kwenye kiti. Alikuwa alijua muda wowote anakuja kumdungunyua anatolewa mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata ushindi unaopata, unaona si chini ya goli moja. Bana, kama kule shuleni elimu ya form 4 hiyo, unaona bana. Sasa hivi tuseme hivi, shughuli ya mfulana ilomshinda sisi wanaume kazi yetu ni kumaliza, unaona bana. Kwa hiyo wale Simbilisi wasio wanaona aibu, unaona bana. Wakishaona kuna mechi kadhaa kadhaa hapo katikati hapo hawaziwezi, wanaweza kapigika wakatoa sare. Wanikabidhi mimi, mimi ndo suluhisho ya matatizo. Unajua hata mgonjwa akishaona matatizo yamemzidi, anakwenda kwa daktari, anamuona daktari, matatizo yake anashughulikia. Kwa hiyo wale Simbilisi wasione aibu. Wakiona kuna mechi wanaweza kapigika, wanaweza katoa sare, waende pale kwenye klabu ya Yanga waonane na Engineer Hersi waseme bwana, tunaomba hii mechi twende tukatumalizie kazi, maana wewe ni hatari, ni hatari. Kwa sababu hiki timu hiki Singida, si ndio alicheza naye Singida pale nani pale Singida pale juzi juzi, hata wiki mbili baba katoka sare pale, lakini unaona mimi ni mzee wa kumaliza kazi. Azamu nilicheza naye mimi hapa, Azamu unaambia kapelekwa pira ile la kimataifa taifa, unaambia mpaka tumetoka sare 2-2 hapa. Alipokwenda kukutana na Simbilisi, baba Simbilisi kafa hapo, unaona baba. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata jana yenyewe tumeona pira ile na Mungu ile chupili chupili ile huku na huku ndo kigoli kile cha papato papato. Sasa huyo huyo na Mungu nitaenda kwake, naenda kumkanda kule kule. Kwa hiyo sasa hivi mimi nafunga safari, mimi nitaelekea zangu kule Singida. Nimesikia ule uwanja ule wa Dodoma Jiji suko kwenye marekebisho. Sasa basi tunakwenda kwenye uwanja ule ule alotoka Simbilisi sare na hawa Singida. Yeye mvulana si ulimshinda ule uwanja kidume, na kwenda kule. Siku ya Jumatano Dodoma Jiji Mgogo, nakwambia atakipata cha mtema na kunguta kama mkeka kwenye shughuli, nakwambia. Nakwambia Dodoma Jiji hizi salamu hizi nishampelekea mimi. Jamani, mechi ambayo itakuwa sisi tufungwe. Ilikuwa ni mechi ile ya nani wale tuliocheza na Wahaya wale. Ile mechi ambayo tumesafiri kutoka huko tulikotoka tukafika uwanja ndege, hatukurudi hata Kariakoo, hatukutoka hata nje, tukajumlisha ndege tukaondoka zetu Mwanza. Unaona bana, lakini mechi yetu tumeshinda, afu uwanja wenyewe ulikuwa lina matope mimaji mpaka kwenye goti, lakini tumeshinda. Unaona bana. Kwa hiyo kama mechi ile tumeshinda, ndio maana hata TFF jana wametoa kabisa kwenye ukurasa wao, wanasema Yanga kama mechi hiyo mmeweza kushinda, sasa kuna timu gani tena kuifunga? Jamani, njooni mchukue kombe lenu. Kwa sisi wenyewe uamuzi wetu, tuende tukachukue kombe au tuendelee kuliacha pale TFF?
Ni kama ndio muda wa kumuomba samahani hivi kocha Nabi. Mlimuimba sana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua wanaomuimba kocha Nabi, unajua kuvaa jezi ya Yanga sio wote Yanga. Sasa hivi kuna watu wanavalishwa jezi hizi, wanakuja hapo uwanjani wanajifanya Yanga, kumbe ametumwa na Simbilisi. Yani Simbilisi, kuna watu wanavalishwa jezi bwana, ili uonekane kabisa wewe ni shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga. Wale wanaosema kocha Nabi hawamtaki, kamateni, waambieni, waonyeshe kitu kama hiki bwana. Hiki hapa. Wale wanaopiga kelele kwamba kocha Nabi hawamtaki, kamateni, waambieni, waonyeshe kadi ya mwanachama. Kuvaa jezi sio Yanga, waambie waonyeshe kadi ya wanachama. Wala wanavalishwa jezi na wale Simbilisi.
Kwa maana alikuwa mamluki?
Mamluki wale, kwa sababu wewe mechi ya ngapi? Mechi ya 40 ngapi? 47 siku ya leo. Jamani, hatujapoteza hata mechi mimi. Unaona bana? Na ndio maana unakuta hata wale kafu wale itakiwa jana ile tulikuwa watu kwenye ma YouTube, kwenye ma TV, kwenye ma radio tunasikiliza kwamba tunapangwa na nani. Lakini mwisho wa siku tunaona ngoma ile imeahirishwa. Kumbe nasikia kumbe ratiba ilikuwa imeshapangwa. Sasa nasikia walitupanga na wale piramidi, walitupanga na wale Waarabu. Sasa wale piramidi walikuja kuiangalia Yanga ile waliocheza na wale Waarabu tuwamgudua kwake kule. Wakaona ye hii ni Madrid itatuua hii. Nasikia wale wamekataa. Kwa hiyo sasa kafu wameahirisha sasa. Wanataka waongee na Manchester, Barcelona, Real Madrid kule. Kama hawatakubali ndio unaweza kukuta ratiba sasa ikapangwa kule. Unaweza kukuta mimi bara hili la Afrika lote nikatoka zangu mimi nikaelekea zangu Ulaya, Bernabeu kule, Old Trafford, nikaenda nikakutana kina Fernandes kule, unaona bana. Huku bara la Afrika tukamwachia huyu Simbilisi, huku ndo saizi yake huku.
Kama mnaisubiri draw kwa hamu kabisa wananchi.
Nimekwambia mimi jana nimekaa muda wote kwenye mtandao nimejaza bando, unaona, nasikilizia nani anayepangwa na mimi, Mwarabu huyu huyu au Mwarabu mwingine, piramidi. Lakini naona ngoma ikawa bui bui, anasema mechi nani ratiba ile imeahirishwa. Kwa hiyo tunasema kwa endelee kuahirisha, acha niendelee kula kwanza mbiteni zangu hizi, niendelee kuto kufungwa mechi 40 sasa, niendelee kusogeza sogeza mpaka nakuja kupanga makundi ili niondoke nayo na makombe yote mawili.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.